Time ya cha kijani right now. So kama kaa kwenye cha kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
So kwa sababu tunaelekea kwenye ile final ya Tumewasha na Tigo Dar es Salaam, nazungumzia siku ya Jumamosi pale uwanja wa Uhuru, na kwa sababu leo pia tuko na Joh Makini Mwamba wa Kaskazini pamoja na Mopao Barnaba Classic.
Kijani. Yep.
Tunajua kabisa kwa kila mmoja ana pressure ya show na nini, kujua atafanya nini na nini. So labda ni kama kumvutia waya kwanza Nikki wa Pili.
Aha.
Nikki wa Pili bwana ni moja kati ya, achana na udogo, ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu pia na Joh Makini.
Dogo lao.
Unajua wako crew moja ya weusi na nini, so lazima wanajuana vizuri.
Yep.
Nikataka kumuuliza Nikki kwamba Nikki, hivi Joh akishajua ana show, anajua kabisa basi siku fulani, kama kwa Jumamosi nina show, huwa maandalizi yake yako vipi? Lakini pia akishafika kwenye ile show yenyewe backstage akiwa pale, Joe huwa anakuaje yani? Cheki na mtu mpaka nipande kwenye stage au inakuaje? Tumsikilize Nikki wa Pili leo kwenye Cha Kijani.
Kijani.
Joh Makini kwa ninavyofahamu, siku ya show cha kwanza kwanza anapenda kupendeza. Alafu ni mtu wa confidence, yani hataki kumharibia confidence yake, yani hataki kumwambia tu kwenye show yuko nani au yuko nani. Yeye ana confidence na mkienda kwenye show, ndio kuna wasanii wengine wanakuwa na hofu labda kuona msanii mwingine amefanya vizuri. Joh Makini hata ufanye vizuri kama nani, yeye anakuwa confidence yake ishuke. Alafu anapenda kustick kwenye plan. Yeye anapenda zile show ambazo umepanga, dakika za mwisho anakuja kwambia sio muda uko hivi, toa hii, fanya. Anakuwa stick to the plan. Yeah, kwa hiyo hiyo ni vitu vikubwa vitatu ambavyo vinaonekana kwake kwamba ni mtu ambaye anapenda kupendeza, lakini anakuwa na confidence, anajiamini sana kwenye show yake. Alafu hapendi mtu amharibie show yake, labda DJ azingue, mara nyingi anapenda kuwa na DJ wake au mtu amletee pressure timetable. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo yeye anakuwa navyo. Alafu anapenda choice mwenyewe nyimbo zake ambazo yeye anazipenda. Wewe unaweza kubeba nyimbo hiyo unaipenda sana, lakini yeye ana nyimbo zake ambazo anazipenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kukaa kwenye plan yake. Akiwa backstage huwa anachili, alafu hapendi sana kufuatilia nini kiendelea juu ya stage, anapenda sana kufuatilia ratiba. Yeye anataka tu ajue muda gani anapanda basi, lakini akiwa backstage anaachilia anaga pressure ya show, hawazagi show.
So nakwambia Joh Makini hanaga pressure ya show, muda wote huwa anakaa kwenye kile ambacho amekiplani kukifanya. Si unanielewa vizuri?
Anasubiri mdake nikaue.
Yes. Lakini pia anapenda kupoa, kupendeza. So hayo yote tutayashuhudia siku ya Jumamosi, si ndio?
Au vitukio lazima unajua. Yeah.
Kabla sijamruhusu Joe aongee chochote, nikampigia pia Jinako Wara Wara the Kankara, nikataka kujua pia yeye kwa upande wake anajua Joe akiwa na show anakuwa vipi maandalizi yake, lakini pia akiwa backstage anakuwaje. So kwa upande wa Joh Makini, I mean kwa upande wa Jinako, yeye pia anamuelezea Joe.
Jini yako.
Kwanza kabisa lazima kwanza, unajua utaratibu wetu sisi ambao tumejiwekea kama weusi, nafikiri utaratibu watu wengi pia tunautumia, yani hata mtu akiwa kama mmoja mmoja. Kwa hiyo at least kama siku 5 ama wiki anakuwa tayari anajipanga, anataka kujua labda ana perform kitu cha aina gani. Kwa hiyo hapo atakuwa tu ana haha kutafuta labda wimbo gani anaanza nao kwanza, intro kama intro, alafu ajue ni wimbo gani anafunga nao. Lakini mara nyingi anapenda kujaribisha vitu vipya ambavyo labda haja experience kwanza kwenye show. Mara nyingi huwa anapenda kwanza kutengeneza vitu taratibu taratibu, lakini pia kwenye show anapenda yani iwe kama show kama show iwe na maandalizi ambayo yamekaa vizuri, labda kwa tuseme labda mwandaaji ama ni lazima ni awe anajua anakaa wapi, awe anajua naye anampiga picha, unajua in terms of content, awe anajua muda wa show. Sasa hapo itapotokea kwamba alikuwa amempangia saa 7 alafu akaja akaperform saa 9, ugonjwa wake utakuwa mkubwa, ugonjwa wake utakuwa mkubwa sana. Yani hata show atakayoenda kufanya, hata fanya show ile ambayo yani alikuwa ameipanga, kwani kutakuwa kuna kitu ambacho kinakuwa kimeshamdisappoint. Kwa hiyo huwa anachukua muda kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Kwa ni mtu wa kujipanga. Watu ambao wanapenda vitu viende in perfect.
Ikitokea promoter sasa amesema Joe, show yako unaanza saa 6, alafu kwa bahati mbaya uje umpandishe saa 9.
Unamkata mori chalia chuga, unaikata mori kabisa chalia chuga ishajipanga, nenda kuchukua kijiji changu, afu unakuja kuniambia the end of the time eti mwenye hata mimi personally mimi nanikataga pindi ambapo unakuwa una plan vitu vyako afu mtu anakuja na kuambia sivyo vile ambavyo unataka kukifanya.
Okay.
Kwa mimi kwa John naelewa ni namna ya kulinda brand yako.
Yeah, pia atatuambia.
Yeah, man.
So hii ilikuwa ni nimepiga story na Nikki wa Pili pamoja na G Nako kutoka kundi zima la Weusi, na wameweza kumuelezea Joe akishajua ana show huaga maandalizi yake yako vipi mpaka ile siku ya show.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.